Usikae humu ukakata tamaa, ukawa na fedheha ukakata tamaa.
Do not be here fainting and see some dismay and faint.
Jifunze kufanya amani na Mungu.
Learn to make peace with God.
Muwe watu wa kuiga mema, si mabaya.
You should be people who copy good and not evil.
Umwamini Mungu na utafute kutembea kwa la Mungu.
You believe in God and seek to walk according to the word of God.
Ni nyumbani kwako umeolewa,
If it is in your home, you are married, in your place of work, in your business, you are not getting much, but then the word of God says you tithe.
ni katika kazi, ni biasharani, huna mapato makubwa, lakini la Mungu lasema lete zaka. Tolee Mungu zaka.
You give tithe to God.
Mkutano unatangazwa namna hiyo, huna vikubwa, huna makubwa, lakini unaweza kilo ya sukari
The cruse that have been announced like this, you don't have much, you don't have a great thing, but then you can buy a kilo of sugar
au kimbo kilo moja.
or maybe cooking fat 1 kilo.
Wewe fanya tu.
You just do it.
Mungu anasema aliye nacho ataongezewa,
God is saying, whoever has an increment will come to him.
na yule ambaye hana hata kila alichonacho atanyang'anywa.
And those who do not have, whatever little you have will be taken away from you.
Hivyo unapojizoeza kufanya ya Mungu, unaitwa unafanya amani na Mungu.
So when you practice to do the word of God, you are called to be making peace with God.
Lakini unajizoeza kufanya vita na Mungu.
But then you are practicing to fight God.
Kufanya vita na Mungu ni maana yake ni kushiriki mabaya.
Fighting God means you are partaking in evil things.
Nyumbani mwako waweza tukana mke, waweza tukana mkeo, waweza tukana mumeo.
In your house, you may abuse your wife, you may abuse your husband.
Hivyo unafanya vita na Mungu.
That way you are fighting God.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana aliyesema penda mkeo ni Mungu.
Because the one who said love your wife is God.
Aliyesema tii mumeo ni Mungu.
The one who said obey your husband is God.
Unapoishi hali ya ukaidi, hivyo unafanya vita na Mungu, si mwanadamu.
When you are very cruel to your husband, that way you are fighting God, not a human being.
Kesho shida itakuja, utamuita nani?
Tomorrow a problem will come and you call upon him.
Maana dunia ya leo inakimbilia Mungu wakati wa shida.
Because the present world, we are running to God at the time of problem.